Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Na mimi nimezaliwa mita kama 200 tu kutoka pale. Naijua vizuri. Hawana uvumilivu huo. Mwaka huu tu wamemchekea. Subiri tu pale kuna makofi. Mimi nakwambia ni subirini. Subirini tu. Nitakuja kuniambia leo maneno yangu yashikeni. Yatafuata makofi pale. Yanga Afrika. Hey, tafadhali sio Simba tuna ustaarabu pale. Watamuamba, sio kumpiga, watamuamba makofi yenyewe. Watamuamba. Bam, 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 bam.
Wingu jeusi limeanza kutanda katika mitaa ya Twiga na Jangwani pale jijini Dar es Salaam mara baada ya tetesi kuanza kusuggest kwamba kocha wa Dar es Salaam Young Africans Mwinyi Zahera huenda akakalia kutikavu na nafasi yake kutafutiwa mtu mwingine. Hii inakuja baada ya mechi iliyopigwa tarehe 27 pale CCM Kirumba jijini Mwanza na kushuhudia Dar es Salaam Young Africans kuweza kukubali kipigo cha mabao 2-1 kutoka kwa Pyramid FC inayotoka pale nchini Misri katika mchezo wa hatua ya mtoano kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup uliofanyika pale CCM Kirumba. Baada ya matokeo hayo ambayo ni mabaya kwa Dar es Salaam Young Africans, tetesi zimeanza kuwa nyingi, na kama tulivyoona picha hapo ama video fupi ikionyesha mashabiki wengi wa Yanga wakiwa wamekasirika na kuweza kuanza kuimba kwamba Zahera aweze kuachia timu hiyo. Sasa tetesi zinasema kwamba kocha wa zamani wa klabu hiyo Hans van der Pluijm yuko kwenye shortline ama ile shortlist ya watu ambao wanatajwa kwenda kuchukua nafasi ya Mwinyi Zahera. Lakini pia kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Kim Poulsen naye pia anatajwa kuwa nafasi yake ya kuja kuchukua mikoba ya Mwinyi Zahera kuwa ipo katika klabu ya soka ya Yanga, na uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans umeanza kufanya mazungumzo na Kim Poulsen kuona jinsi gani ambavyo anaweza kuja kuchukua nafasi ya Mwinyi Zahera ambayo inatarajiwa kuwa wazi hivi karibuni. Katika mazungumzo kadha ambayo Kim Poulsen amefanya na vyombo vya habari hapa nchini Tanzania, amezungumza kuwa yeye yuko tayari kuja Tanzania, kurejea Tanzania kwa ajili ya kufanya kazi. Kama tutakumbuka, Kim Poulsen alikuwa ni kocha wa timu za taifa za vijana under 17 katika shirikisho la mpira hapa Tanzania TFF, akizihudumia timu zile, lakini baada ya muda na kuonekana uwezo wake ni mkubwa na CV yake kuwa ni nzuri, aliweza kukabidhiwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na aliweza kufanya kile alichofanya kwa kipindi ambacho alikuwa akihudumu katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Lakini baada ya hapo mkataba wake ulikuwa terminated na akaweza kurudi nchini kwao Denmark, ambapo mpaka sasa anafanya project za FIFA ama FIFA zile under 17 project kule nchini Denmark. Kwa hiyo baada ya kuulizwa kwamba kama yuko tayari kuweza kurudi Tanzania na kufanya kazi na klabu ya soka ya Yanga, alisema yeye hana shaka na anafahamu kwamba Yanga ni klabu kubwa hapa nchini Tanzania, lakini pia klabu kubwa barani Afrika, na atakuwa tayari yuko tayari kuja kushare uwezo wake na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans na kuona jinsi gani ambavyo anaweza akaandika historia mpya katika maisha yake ya ukocha, lakini pia maisha ya Dar es Salaam Young Africans kwenye michuano mikubwa barani Afrika, au sio? Lakini pia tumeona jinsi gani ambavyo wanachama wengi, mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans wakitaka Mwalimu Mwinyi Zahera aweze kuondolewa katika nafasi ambayo alikuwa nayo. Kama utakumbuka, rekodi ya Dar es Salaam Young Africans msimu huu imekuwa sio nzuri sana kwenye michuano ya kimataifa, ikiweza kushinda mechi moja tu katika mechi ambazo imeweza kushuka dimbani. Kama utakumbuka, mchezo wa kwanza Dar es Salaam Young Africans iliweza kushuka dhidi ya Township Rollers katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, lakini ikaweza kwenda sare ya bao 1-1, japo baadaye walienda kushinda ugenini kule nchini Botswana kwa kuweza kuitoa Township Rollers kwa jumla ya bao 1-0 ambao ni ushindi waliupata kule. Kwa hiyo aggregate ikasoma 2-1 na Dar es Salaam Young Africans ikaweza kusonga mbele kwa ushindi huo. Lakini kwenye mchezo uliofuata dhidi ya Zesco United sare ya bao 1-1 uwanja wa Taifa tena ikashuhudiwa, lakini pia wakaweza kwenda kufungwa kule Ndola nchini Zambia kwa jumla ya mabao 2-1, kitendo ambacho kilisukumiza Yanga nje kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ikaweza Kuwasogeza kwenye hatua ya mtuano kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo sasa ndipo ikapangwa na hawa Pyramid kutokea pale nchini Misri. Lakini mchezo wa kwanza tu ambao ulihamishiwa sasa kutoka uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kwenda uwanja wa CCM Kirumba, wa Yanga wakakubali kipigo cha jumla ya mabao 2-1 kutoka kwa Pyramid. Kwa hiyo tutaona ile graph ya Dar es Salaam Young Africans hasa kwenye michezo ya nyumbani imekuwa ikishuka kutoka kwenye sare hadi kuja kufungwa. Lakini kwenye mchezo huu Zahera aliweza kuzungumza baada ya mechi kuisha na akasema kwamba aligundua kwamba wale Pyramids ni warefu sana, kwa hivyo walitakiwa kucheza mpira wa chini. Sasa sijui kama walifanya ile physiology study kwamba wanatakiwa kutumia uwanja gani ili kuweza kucheza mipira ya chini, kwa sababu kuhamisha mechi kutoka uwanja wa Taifa Dar es Salaam na kupeleka mechi kwenye uwanja wa CCM Kirumba ina maana mko tayari kucheza mipira ya juu ama zile counter attacks. Lakini kwa kauli ya Zahera kwamba walitakiwa kucheza mpira wa chini, CCM Kirumba sio uwanja ambao ungesupport sana Dar es Salaam Young Africans kuweza kucheza mpira wa chini ama zile pasi fupi fupi kama jinsi ambavyo alizungumza mwalimu Mwinyi Zahera. Kwa hiyo tunaweza kuona kuna conflict of interest hapa, pengine uongozi ama Dar es Salaam Young Africans, timu ya technical bench na uongozi zilikuwa zikipishana kimawazo kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuja kusaka ushindi katika mchezo huo muhimu kabisa wa hatua ya mtoano kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pengine kubadilisha mwalimu haitakuwa solution kwa sababu so far hii timu imesajiliwa na Mwinyi Zahera ama Mwinyi Zahera ndo amerecruit asilimia kubwa ya wachezaji. Kwa hiyo ukimletea mwalimu mwingine aje kufundisha wachezaji ambao wamekuwa recruited na mwalimu mwingine inaweza ikawa changamoto, ama tutampa muda na yeye anatakiwa muda apewe takriban msimu huu wote. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans ikipata kocha mpya hivi karibuni, ina maana msimu huu wote watautoa Sanda Kalawi kuona jinsi gani ambavyo watampa subira na kuona anatengenezaje timu ambayo imesajiliwa na mtu mwingine. Kwa hiyo si kitu ambacho wanayanga wengi watasubiri. Hakuna mwanayanga atasubiri Dar es Salaam Young Africans ifanye vibaya msimu huu ili kumpa muda mwalimu ambaye ameajiriwa kwa kufukuzwa Mwinyi Zahera, au sio? Hayo tu ni mawazo yangu, sijui wewe mawazo yako yanakuaje kuhusiana na swala hili. Je, ni Kim Poulsen ama ni Hans Van Pluijm achukue nafasi? Kufika hapo mimi nakuwa sina la ziada. I go by the name AZARALLI Azarali and this is Azarsports. Muchas gracias.